Naipongeza sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutupa mafunzo haya ya kutujengea uwezo. Kwa hiyo yataleta mabadiliko makubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu tutaandaa vijana ambao wana uwezo kujitegemea. Kwa hiyo ile elimu inakuwa elimu ya vitendo. Sisi kama viongozi wasimamizi wa elimu katika wilaya, kwa maana ofisi ya udhibiti bora wa shule wilaya, ofisi ya afisa elimu sekondari msingi, lakini na ofisi ya tume ya utumishi wa walimu, tumejipanga kushirikiana kufanya kazi kama timu katika ufuatiliaji humu mashuleni ili kutatua kero za walimu na kuona walimu wanakabiliana changamoto zipi. Kwa mfano kwenye idara yangu, changamoto za utekelezaji wa mitaala, matumizi ya mbinu shirikishi, masuala ya utoaji wa mazoezi yenye tija na ushauri wa kitaalamu, ili walimu waweze kutoa elimu ambayo inaendana na muhtasari, ili anapotoka maswali waendelee kufanya vizuri na hatimaye wilaya yetu shule zote ufaulu uishie division 3 na kama ni 4 ziwe chache sana.
Mafunzo ya leo kwa upande wangu nimeyafurahia sana, kwa sababu uboreshaji wa mtaala wa elimu ya sekondari utatusaidia, maana umeimarishwa na umeboreshwa vizuri tofauti na ule ambao tulikuwa tunaendelea nao. Huu unamfanya mwanafunzi aweze kufanya mpaka vile vitu ambavyo anavitamani. Huenda tulikuwa tunambana tukiwa na yale maswala tu ya theory, lakini sasa hivi atakwenda mpaka kwenye vitendo vile anavyotamani yeye, akishamaliza kidato cha nne aweze kufanya kitu gani.
Katika huu mtaala ulioboreshwa umeeleza mbinu mbalimbali za kuwafundisha watoto hasa kwa kuzingatia wapate mafunzo ambayo yanawapa ule ujuzi utakaowawezesha wao kuweza kutumia taaluma walioipata katika maisha halisi wanayokwenda. Kwa hiyo mbinu zile zinazotumika zimebezi zaidi katika utendaji wao, wanafunzi wajikite katika vitendo. Unaona? Kwa hiyo walimu tutajikita zaidi katika kufundisha kwa namna ya vitendo ili watoto waweze kupata maarifa mbalimbali ambayo wakitoka hapa sasa itaenda kuwatumia kuwasaidia huko mbele waliko. Lakini pia pamoja na kwamba walimu bado hatujapata huo utaalamu wa elimu ya amali, bado tuna, kwa mfano, tuna masomo ambayo yameingizwa, kwa mfano hizi business studies. Serikali imeahidi kutuletea walimu ambao itawafundisha hivyo vitu vya masomo ya biashara, lakini hata katika suala la hii somo jipya lililoingiza historia ya Tanzania na maadili, ni somo ambalo ni jepesi kimsingi kwa sababu linahusu masuala ya kiuraia, ambapo walimu wa civics wale wakifundisha civics watafundisha moja kwa moja ile somo jipya kwa sababu wao tayari wanauelewa.